Nadhani sasa hivi ni saa 1 kamili. Manake mpaka dada yako afunge bado nusu saa. Kwa hiyo nadhani yani tuombe Mungu aanze kufika yeye. Na hata kama akichelewa akianza shemeji yako itabidi tusimpokelee simu mpaka tukutane kwa na dada yako tuongee naye, tumseti, tumpe vithibitisho vyote. Baada ya hapo ndo tunanio. Nadhani afike shemeji yako afu tuongee naye. Kwa hapo inabidi tusubirie mpaka saa 1:30. Mtazamaji, tunasubiria mpaka saa 1:30 hapa dada yake na dada hapa atoke kazini, tuone je kama tunaweza kumshawishi afike hapa au tukamfuata sehemu ambayo atakuwepo. Cha kufanya make sure anatufuatilia mpaka mwisho tujue nini kitatokea na tujue mkasa mzima upoje. Dada yake atalipokeaje? Je, shemeji yake tutafanikiwa kukutana naye? Dada yako anapiga. Halo?
Eh, bosi wangu,
Eh, uko wapi?
kupitia location yako ya WhatsApp nimeona kama nimekaribia hivi.
Ah, ni nyumba namba 21.
Nyumba namba 21, nipo kwa nyumba namba 20, 22. Nahisi nipo nje, unaweza ukatoka bosi.
Ah, basi kama utajali hapo tu ingia ndani hapo.
Bosi wangu nina haraka kwa sababu sio delivery moja eh.
Najua ndio na haraka, ila nadhani ukiingia ndani itakuwa maana sijisikii vizuri sana kutoka nje. Maana na pia si inabidi tuongee hilo jambo la huko Ruangwa. Sasa tutaongeaje hapo nje? Tutasimama wima wima.
Odi.
Sawa, naisikia odi yako, nakuja kufungulia. Nakuja. Sasa sikia wewe, ingia hapo, kuna chumba hapo. Kuna chumba hapo, ingia ndani. Asijue kama upo hapa. Alafu kameramani, ingia, kuna chumba hapo, jifungie kimya mpaka mimi nikuite. Usitoke kwa namna yoyote, umeelewa? Eh, ingia hapo, jifungie. Kameramani, nenda nyuma kabisa ya nyumba kwenye fence, kakae dirishani. Hakikisha mtu yote asijue upo huko nyuma. Yaani namaanisha taa nyuma hapo tuizime. Tukishazima ndo ukae huko nyuma, mtu wa ndani asijue kama kuna mtu uko nje anarekodi. Nenda huko hapa nyuma. Usikate hata nini, wewe nenda. Jitahidi, jitahidi kaka. Bwana mtazamaji, dada amefika eh? Mungu ni mwema. Hapa hatakiwi kujua chochote kama ninarekodi. Yaani cameraman nenda nyuma kabisa yani. Hapa sasa cameraman wetu inabidi ajifiche jamani eh. Sijui watu wanajua. Afu hii mic naiwasha. Nakuja. Hii hapa ni microphone mtazamaji, naiweka hapa ila asijue. Haya, hata sijui itakuwaje, itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Karibu, karibu.
Asante, habari.
Salama, karibu.
Asante. Mbona taa tena?
Ah, huku waga nafanya shughuli zangu za ofisini, ndio maana unaona nimetoka kiofisi. Asije kakanyaga kebo. Karibu tu kae.
Asante.
Eh, huku nafanyaga shughuli zangu za ofisini.
Mm. Sasa hapa nimekubebea sample mbili.
Eh, sasa. Ehe.
Kuna hii sijui utaielewa.
Hiyo nyeusi.
Hii ni nyeusi.
Mhm.
Alafu
Hizi zina kama Gucci Gucci.
hii ni amna, ile ni vyema.
Ah, BVL.
Eh.
Ah.
Alafu pia
Za mabisho hizi.
kuna rangi hii.
Nilikwambia nyeusi na kijivu kijivu. Ah, yeah. Mm.
Quality nzuri, umetulia. Karibu bosi wangu.
Sasa kwa sisi wachafu sasa hapa hii na hii inakuwa nzuri zaidi.
Shuka zote ni nzuri. Shuka zote ni nzuri.
Zote ni nzuri eh.
Chukua hii. Hii naona vijana wengi wanakimbilia sana.
Nichukue hii. Sasa inakuwa ya mabisho. Unajua sasa watu wengine official, mtu hata mwanamke wako akija geto anaona hii anajua huyu kijana wa.
Basi hamna shida, chukua hiyo. Chukua hiyo, chukua hiyo.
Ah, ila sasa hebu nipe hiyo. Hii kama ina weupe sasa uchafu itakuwa shida.
Bosi wangu, bosi wangu, bosi wangu.
Sawa. Hii nadhani itanifaa zaidi.
Haina shida.
Hapa bwana mimi nyumbani kwangu, lakini pia shughuli za ofisi nafanyaga hapa.
Ah, sawa.
Kwani hujawahi kuniona?
Mm.
Unijui?
Kwa kweli kufuatilia watu.
Ah, so mfuatiliaji.
Mfuatiliaji wa watu sio sana.
Sawa, nilikwambia kuhusiana na ule tajiri yangu ambaye yuko Ruangwa anafungua loja.
Ndio.
Sawa. Sasa hapo kuna kitu nilikuwa naomba kidogo utulie, unielewe, yani unisikilize.
Haina shida. Itachukua muda kwani sana?
Haichukui muda, haichukui muda. Sasa kuna jambo hapa. Sijui nianzie wapi.
Ndio.
Lakini kuna jambo hapa sasa, nachohitaji wewe hapo ni utulivu wako, utulie ili sasa hili jambo lisiwe gumu sasa mimi kulifanya.
Haina shida.
Maana nilikwambia ni connection na nini, ila tu niwe mkweli, sio connection wala sio chochote. Na hata hii shuka hii nimeagiza na nitalipia, lakini nitalipia au nilipie kabisa?
Endelea kuongea, endelea kuongea.
Ah, sawa. Kuna mdada nilipo naye hapa, amekuja hapa tangu mchana, nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na maisha yake, mnaonekana mna uhusiano. Anaitwa Grace, sijui unamfahamu?
Namfahamu, si ni mdogo wangu?
Mdogo wako unamfahamu? Sawa. Grace ni mdogo wako kivipi labda?
Ni mdogo wangu anayenifuata.
Sawa. Sasa kuna kitu nataka nikuombe, lakini sasa naogopa usije ukaanza Sawa.
Hamna, kuwa huru, kuwa huru.
Nataka nikwambie kwamba hapa sisi tuna rekodi hiki kitu, tuna rekodi. Inawezekana na rekodi ukawa umuoni, lakini nilikuwa naomba ruksa yako tuendelee kurekodi, lakini pia hautaka kusema?
Ndio niseme hicho ambacho mnakirekodi maybe ni kwa ajili ya kuposti, hakipo kinyume na jamii, labda ni sio.
Hata Kipo kinyume na jamii, ni kwa ajili ya kumsaidia Grace. Kwa hiyo tuna Mdogo wako yeye ana matatizo ambayo nadhani hata mwenyewe hajui.
Mdogo wangu. Mdogo wangu.
Mdogo wako wewe ndio.
Mdogo wangu ana matatizo.
Ndio, nadhani ambayo hata wewe mwenyewe hajui.
Kaniacha mimi kakufuata wewe.
Hajanifuata mimi. Sio mnipata. Hajanifuata mimi. Ila mimi nimewahi kuyagundua tu, ila hajanifuata kwamba amenifuata mimi amekuacha wewe, hapana. Kwa hiyo nadhani ungetoa negativity kichwani, tuongeze positivity, tujue namna ya kumsaidia.
Nakusikiliza.
Usipaniki, naona kama umesha panic, usipaniki.
Hapana, sijapanic.
Usipaniki na wala usije ukamlaumu, usije ukamuona kwamba eti ameondoka nyumbani ameacha kuambia ngoja kuniambia mimi, hapana.
Haina shida.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo nilikuwa naomba labda tumruhusu mtu anayerekodi awe huru, alafu tuendelee.
Sawa.
Sawa, nadhani Sawa.
Haina shida.
Kameramani yule pale nje, nadhani labda tukamuone yule pale. Ehe.
Sawa.
Kameramani njoo bwana, njoo. Nadhani ngoja afike alafu tuendelee kuongea vizuri. Grace. Grace. Njoo. Njoo, njoo. Njoo. Labda ndo maana hapa ulikuta tumeweka na mataa.
Vipi?
Safi za kazi.
Kuna tatizo?
Ah, usijali, hamna tatizo. Sio tatizo kubwa sana. Ni vitu ambavyo tunaweza tu tukaviongea.
Unaumwa?
Hapana.
Naona hii tungempa huyu hapa ingekuwa vizuri zaidi. Ingine hii hapa ilibidi niifiche. Sijui unaweza kaeka hapo.
Ndio.
Grace.
Abe.
Grace.
Abe.
Kwanza hutakiwi kuwa muoga. Hutakiwi kuogopa. Umeelewa?
Sawa.
Hutakiwi kuogopa. Unatakiwa uwe muwazi kwenye hili. Kwa sababu hatufanyi hili jambo kwa nia njema, kwa nia mbaya, tunafanya kwa nia njema. Kwa hiyo nataka kama ulivyonielezea mimi, muelezee dada yako vizuri sana, ni pasipo kustopu wala kuacha kitu hata kimoja. Eleza vizuri kwa kujiamini. Kitu ulichokifanya ni cha kishujaa ambacho inawezekana wasichana wengi wasingeweza kufanya, ila wewe umefanya. Muelezee situation nzima bila kujali doubt yake itakuwaje, bila kujali anaamini au haamini, lakini wewe muelezee mwanzo mpaka mwisho, alafu tutaendelea. Endelea Grace.
Dada,
Abe.
mimi hapa pale nani pale nyumbani nani, yani maisha pale nyumbani pale tangia nilivyofika, shemeji amekuwa akionyesha kama ananitaka kimapenzi. Hata ilikuwa hivyo hivyo kwa dada wa kazi kwa Judith. Kabla hajaondoka mimi nilifanikiwa kukaa naye nikaongea naye kidogo pale, akanielekeza kwamba naye shemeji ndio hivyo alikuwa anamtaka kimapenzi. Kwa hiyo mimi hata nilivyoanza kwenda huko nani shuleni huko ninakojifunza cherehani, amekuwa na tabia kila anakuja pale, mara nyingine anatoa miadi, ananiambia kwamba niende tukaonane naye. Kuna kipindi alinitafuta akaniambia anataka twende Zebra.
Wakati huo wewe ulikuwa hujui, yani bila kukutaarifu wewe, akataka twende anitoe out peke yangu. Mara nyingine amekuwa akinifuata nani hapo pale naposoma, amejaribu kuni approach lakini nikaa na jaribu kumkataa mpaka nilipoona hivyo nishinda, nikamtafuta rafiki yangu nikamwelekeza situation nzima. Niliogopa kuface by the way, niliogopa kwa sababu labda unaweza usiniamini, kwa sababu yule tayari mume wako umeshaishi naye miaka mingi, usingeweza kuniamini.
Ukamwamini rafiki yako kuliko dada yako.
Ah, usiongee hivyo dada, ukiongea hivyo unakuwa unakosea.
Alivyokuwa ameni approach nikaona bora niende nikamwambia kwanza rafiki yangu ili anishauri nifanyeje kabla sijaja kukwambia wewe, kwa sababu pale ningekufuata moja kwa moja ni labda usingeweza kuniamini labda.
Kwa hiyo wewe subiri.
Au
Kwa mdogo wangu ulimwamini rafiki yako kuliko dada yako, si ndio?
hapana dada, sasa
Ni mangapi unaniambia?
mengi nakwambia,
Ni vingapi huwa nakushauri?
mengi sana dada.
Ni vingapi huwa tunapiga story?
Ah, sasa unajua ni dada, unajua kila mwanadamu ana ile kutoka ndani ya moyo wake, ana mtu ambaye anamwamini. Kuna baadhi ya vitu sio hivyo.
Ah, subiri. Kwa hiyo wewe uniamini.
Sijamaanisha hivyo, sijamaanisha hivyo dada, nilichomaanisha hivi, nipe basi kidogo nafasi,
Ah, subiri, subiri kaka. Kwa hiyo wewe uniamini. Subiri kaka. Sikiliza, subiri kaka. Uniamini?
Hapana, nakuamini.
sio kuamini. Nilichomaanisha
Blaza, sikiliza. Yaani subiri. Au uniamini?
Hapana dada, nakuamini.
Wewe unajua ni nini kinaendelea kwenye kichwa changu? Mpaka unasema nilihisi sijui mnapendana na mume. Wewe ushaipima upendo wangu kati yangu mimi na mume wangu, yaani kati yako wewe na mume wangu nani nampenda zaidi? Eh?
yaani nilichomaanisha hivi dada, na nadhani ungejaribu kuongea na mimi tungeelewana vizuri zaidi.
Ah, subiri. Yaani ni kwa nini? Yaani mi kitu ambacho mnashindwa kunielewesha hapa, yaani ni kwa nini umeniacha mimi? Umevuka nyumba ngapi mpaka kuja hapa?
Sasa dada, ndio maana nimekwambia hivi, kila mwanadamu yaani, ngoja nisikize kwa makini, nisikize kwa makini. Hata wewe yawezekana, nisikilize dada yangu, tupo hapo kwa ajili ya kujenga. Ukifanya hivyo unakosea.
Nakusikiliza.
Hata wewe inawezekana wewe na mume wako labda mna muda mrefu kwenye mahusiano, ila kuna mambo yanawezekana umwambie wala muombe ushauri.
Nakusikiliza.
Kwa sababu gani? Kwa sababu inawezekana kuna mtu mwingine unayemwamini jambo lako litakuwa salama zaidi.
Wewe ni uchafu.
Nisikilize dada yangu, huyu binti inawezekana alimwamini sana binti.
Subiri, subiri kakangu, subiri, subiri, subiri. Alimwaminije? Wewe ni uchafu, michafu mingapi umefanya huko nje unaniambia mimi? Unapataga ujasiri gani kuja kuniambia dada nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki? Unapataga ujasiri gani?
Dada ni
Ah, sasa dada,
Ujasiri huu ambao umeupata huko nje, kwa nini usingekuja kuniambia mimi sasa hivi? Yaani kwa nini usingekaa? Siku nyingine waga unaanzaje? Siku nyingine waga unaanzaje?
dada, habari za mume wako kweli dada, hebu vaa, jaribu kuvaa viatu vyangu.
Ni mangapi majirani wakina nani? Ni mangapi wewe unaniambia hili linakushinda?
dada, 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 dada.
Ni vingapi wewe unakwambia mdogo wangu I'm here for you? Wewe ushaipima, yaani unapimaje upendo kati yangu mimi na mume wangu ni kitu gani? Yaani nashindwa kuelewa, nashindwa kuelewa. Sikia. Sidhani kama kuna kitu tunaweza tukafanya hapa.
Ah, sasa hii mic mbona unatoa?
Twende nyumbani.
Sikiza dada.
Sidhani kama ni swala ni hili tu tukamalizia nyumbani.
Ah, nyumbani, ah, sikia.
Serious.
Sio.
Kurekodiana mambo ya familia yangu hapa. Serious. Kaka, hata kama ni wewe mwenyewe serious hapa.
Sikiliza dada, nikwambie.
Dada, tungemaliza tu hapa.
Hebu nisikize kwa makini.
Tungemalizana nani?
Dada, sikiliza. Wewe tatizo lako
Wewe ni mtu mzima, nishaikupiga?
hujawahi kumpiga,
Ulishahisi labda ukiniambia hicho kitu nitakupiga?
Hapana dada, niogopa labda nitawachonganisha wewe na
Utaelewa.
atachonganisha, ataharibu. Kwa hicho dada, sikiliza, hebu nisikilize dada yangu. Hicho unachokifanya ndo unazidi kuharibu zaidi. Sijui umenielewa. Huyu ni binti mdogo ukilinganisha na wewe. Sio kwamba kila kitu kinachomtokea basi atakuwa na moyo wa kukwambia wewe, hapana. Sometimes atawatafuta vijana wa rika lake wamshauri.
Sikia kaka.
Sijui umeona?
Sikia kaka.
Kwa hiyo alichokifanya huyu kumtafuta shoga yake wala hajakosea.
Vitu anavyoniambia huyu ni vikubwa zaidi ya vya mume wangu. Sijui unanielewa.
Inawezekana aliona hili kwamba ni kubwa zaidi. Yule ni mume wako, angejuaje kama utakuwa upande wake?
Sasa nini hatua ya familia kuja hapa nje? Haya, mmeniruhusu sijui kuna kurekodiana haya kameramani wewe.
Kurekodi haturekodi kwa nia mbaya. Mimi ni content creator na ninapomsaidia mtu nafanya jambo pia la kuelimisha jamii, sio creation.
Kwa hiyo familia yangu, maisha yangu ni creation. Si ndio hivyo?
Tupo hapo pia kuelimisha jamii.
Kwa hiyo familia, mambo yangu ya ndani nyinyi mkayatumia kurekebisha. Hivi kaka unajisikia?
Sikiliza, sikiza, unadhani inawezekana vijana wangapi wanapitia hili jambo kwa mtaani?
Mdogo wangu, kwa hiyo umeamua kuja kunizalilisha, si ndio hivyo?
Sio kukudhalilisha.
Hapana, huu ni uzalilishaji. Yaani msitaki mimi nikae naanza kuelewa vitu ambavyo mnanizalilisha familia yangu, mimi na mume wangu. Haya, mnanirekodi, mnaniposti huko, mtafanya nini? Mnaelimisha jamii familia yangu.
Dada, hebu ngoja, naomba shike mic. Naomba ni sasa
dada, ungetulia kidogo dada.
Sio swala la
ungetulia tuongee dada yangu, haiendi hivyo. Ukisema sijui muende nyumbani mkamalize nyumbani, huko nyumbani hautaenda, hakutakuwa na cha kumaliza zaidi ya tatizo kuwa kubwa. Ngoja nikwambie, mume wako nimempigia anakuja hapa.
umesema ili la mwisho, ili la mwisho.
Umesikia kwanza hilo?
Ili la mwisho.
Umesema ulipokuwa unataka kuniambia nyumbani maybe ulihisi sitakuamini. Hapa una vithibitisho ambavyo naweza nikakuamini?
Vithibitisho anavyo. Hebu mwambie vithibitisho ulivyokuwa navyo. Vithibitisho anavyo.
Dada, vithibitisho ninavyo ndio.
Ndio maana nakwambia sikia wewe, weka hii mic
Ndio maana
Vithibitisho unavyo, kwa nini nisikuamini ndio?
yako hapa.
Kwa nini nisikuamini? Yaani
mwanzo nilikuwa sina dada, lakini nimejitahidi,
ndugu wangu uko serious,
Umesikia dada?
naomba nisamehe tu
ndugu wangu uko
Sikia,
dadangu.
serious, ndugu wangu uko serious, hayuko serious.
unakosea dada yangu, unamfanya huyu hapa siku nyingine atakuwa na tatizo, atashindwa tena kuambia. Kwa sababu unakuwa mkali. Kwa nini unakuwa mkali? Wewe hapo ulitakiwa uwe mpole umsikilize yeye.
Babangu, vaa viatu vya mimi. Narekodiwa. Tunaelimisha jamii, familia yangu.
Sikia,
Unatumika kama mfano, si ndio hivyo?
unahisi vijana wangapi wanapitia jambo kama hili kwa mtaani?
Kwa nini wasitumie basi mifano familia mingine? Kwa nini iwe familia yangu? Yaani kwa nini iwe ni mimi?
Sasa ndio maana dada, hebu nisikilize. Nisikilize. Nisikilize kwa makini sana. Unakosea. Kitu cha kwanza, unaposema kwamba huyu ilitakiwa lazima akuambie wewe na asimwambie mtu yote, hilo umekosea. Sometimes vijana wanaweza akawa huru sana kuwaambia mambo yao yanayowasibu vijana wenzao.
Amwambia yoyote, lakini sio swala la mitandao, sio swala la mitandao. Wangapi wataona blaza? Wangapi wataona?
Unadhani familia
Umekwepa nani ambapo kuniambia mimi umekwepa nani? Anaweza kawa amekwepa familia yangu isije kaona udhalilishaji, lakini kuna tofauti gani kati ya kuniambia pale tukalisolve nyumbani na kuja kunizalisha kwenye mitandao kama hivi?
hapo hata sikuzalilishi, wala sikuzalilishi.
Hapana, huu ni uzalishaji wa familia yangu.
Wala sikuzalilishi.
Haya ni mambo ya ndani. Aya, sawa, nawasikiliza, tuendelee.
Kwa hiyo dada, sasa labda unachotaka tufanyaje labda?
Tuendelee. Tuondoke na mdogo wangu. Twende tukamaliza nyumbani. Si nishajua?
Kwa hiyo unaona kabisa kama mkiondoka ndo
Dada, tungesubiri.
Si nimeshajua?
tatizo limeisha.
Naenda kumkata baba Delian kule kule.
Sasa unaenda kumkataa vipi?
Sio naenda kumkata. Tunaenda kukazana kule kule nyumbani.
Kwa hiyo wewe na wewe mtakaa
Aende akatukalishe, nini kinaendelea?
sasa
Si nimeshajua mzizi.
ngoja nikuulize swali moja la msingi. Unaamini ukienda huko mbele kwa huyo mume wako baba dada niko nyumbani kwenu mkikaa, huyu atakuwa na uhuru wa kuongea ambaye anaongea hapa?
Kama ameweza kuongea kwa watu ambao hata hawafahamu, atashindaje kwangu?
Hawezi akawa na uhuru. Upo hapa, msikilize hapa, mpe nafasi hapa ambapo mume wako hayupo.
Namsikiliza.
Mume wako nimeongea naye, inawezekana akaja hapa, na kama hatakuja popote huko ambapo atasema twende tutamfuata.
Namsikiliza.
Mpe nafasi ya kumsikiliza dada yangu, hayu hivyo. Wewe unatakiwa ushirikiane na huyu. Umeona? Ushirikiane na huyu, ujue matatizo yanayomsibu. Unajua kwa ajili gani mpaka ameamua kulisema hivi?
Kakaangu, mdogo wangu nashirikiana naye kwenye mambo mengi.
Je, angechukua hatua zingine? Sasa kuna mambo
Sikatai. Ili linapaswa angemwambia mtu yoyote, sikatai, hata kama sio mimi.
dada, hebu kuwa muelewa.
Sikia, sio kwamba mimi sio mwelewa.
Hebu nani, mwambie vile vithibitisho.
Nisikilize.
Mwambie kwanza vile vithibitisho.
Nisikilize kwanza kabla ya vithibitisho vyenu. Sikatai, angekuja kumwambia yoyote kwa swala lake, sikatai, lakini kwa nini aje direct kwenye mambo ya media? Kwa nini direct?
Sio media, sikia dada, sio media. Sio media. Sio media. Unakosea. Umeona? Na kama issue ilikuwa ni mambo ya sijui ya kurekodi ungesema, ila usiseme kwamba eti ili jambo la kifamilia tunaweza tukamaliza mimi yeye na mume wangu. Hapana.
Sikujua.
Wewe ukiwa wewe, kwanza nikwambie kwanza, ukiwa wewe huyu na mume wako, mimi siamini kama wewe atakuwa na nguvu ya kuwazidi au kumzidi mume wako.
Tuendelee. Vithibitisho gani mdogo wangu ulivyo navyo?
Ongea vithibitisho ulivyonavyo, jiamini, wewe kuwa huru.
Dada, nilibahatika kurekodi voice note akiwa na nikiwa kazini alipokuwa akinipigia simu nirekodi.
Hicho tu.
Na anamtumia pesa pia, muoneshe na miamala.
Na pia kuna miamala imekuwa ikiingia.
Ehe.
Na hii pasipo wewe kujua amekuwa akinitumia yaani ile hata bila kumuomba.
Muoneshe miamala, muoneshe. Muoneshe. Na mara nyingi anamtumia
Hela
Kwa mfano kama
hela.
unakula wewe.
hii hapa.
Hela anakula, kwani ungekuwa hela ungekataa wewe? Hakuna binadamu anaweza kukataa hela.
Sasa kama hela unakula.
Hata mimi ukinipa hela, lakini kama msimtaki mtu simtaki.
Ehe. Tuendelee mdogo wangu.
Hajakosea, yaani kwenye hilo hela ndio usiseme kabisa hakuna binadamu ambaye angeacha hela. Hata mimi ningekula.
Sawa brother, nakusikiliza. Tuendelee mdogo wangu.
Muoneshe miamala. Muoneshe miamala kwa jina la mume wako, sio mmoja sio miwili.
Miamala hii hapa.
Hii hapo miamala yote ni ya mume wako.
Hata juzi katoka kuniingizia 50,000 hapa.
Anamtumia huyo 50,000 ya nini? Hajamuomba. Au uliongea na mume wako kwamba shida za huyo amwambie mume wako. Ndio maana ulitakiwa ukae chini utusikilize. Wewe unaamini
Na hizo voice note
voice note mimi naona hatuna haja ya kuziplay hapa kwenye media. Si umesema tunakudhalilisha?
na ni udhalilishaji.
Kama hivyo hatuna haja ya kuplay voice note. Kikubwa wewe na sisi letu liwe moja. Tujue ukweli na uchafu anaofanya mume wako, lakini pia
Kwa letu liwe moja kumdhalilisha mume wangu. Sawa, haina shida.
kwani hapa tunamdhalilisha mume wako au mume wako mambo yake mwenyewe anajidhalilisha?
Hapana. Tuendelee kakaangu.
Ngojea, ngojea. Taarifa zangu hapa niliandika. Nataka nikuulize maswali machache. Unamfahamu mtu anaitwa Judith?
Ndio.
Alikuwa ni nani?
Mfanyakazi wangu aliyepita.
Haya, alikuwa ni mfanyakazi wako. Aliondoka nyumbani kwako, si ndio? Yeye alikupa sababu ya kuondoka ni nini?
I remember ilikuwa ni mambo ya kifamilia.
Mambo ya kifamilia. Familia yao yeye.
Yeah.
Sasa ngoja nikwambie, huyu Judith naye aliondoka kwa tabia za mume wako. Huyu Judith aliondoka kwa tabia za mume wako.
Kwa ndo kuniambia na Judith alishindwa kuniambia, akaamua akae nalo sijui afanye nini aondoke. Si ndio hivyo kama ambavyo huyo ameshindwa kuniambia, ameamua.
Sio, umesikia? Sio kila binadamu anaweza akaliwasilisha jambo lake nje. Mwingine anakufa nalo ndani. Judith aliamua kumwambia huyu ukweli akaondoka. Umeona?
Kwa hiyo huyu amekutana naye wiki ngapi ka.
Judith na huyu umri wao unaendana?
Sema it's okay, tuendelee.
Kwa hiyo vijana ni rahisi sana kushare taarifa, hata kama walikaa kwa wiki moja, ni rahisi kupeana taarifa kwamba bwana, unapokuja hapa ni nyumba ya moto. Kuna baba mwenye nyumba anataka kula kuku na vifaranga wake, alimwambia. Au unataka mpaka tumpigie na Judith hapa?
Tuendelee. Tuendelee kaka.
Au tumpigie Judith dada?
Si mmesema mume wangu anakuja?
Eh? Mume wako nimeungana, inawezekana akaja, sijui kama atakuja. Anaweza akaja au asije, maana nimemuomba aniletee ring light kwa lengo tu la aje kama ulivyokuja wewe kumletea hizi shuka. Sasa sijui kama siwezi thibitisha kwamba atakuja au la, tutaona, ila mimi naamini Mungu atasaidia. Popote atakapoenda tutamfuata, hata kama akisema tumfuate kule barabarani tutaenda. Mimi nataka wewe nikupe dakika moja uongee na ndugu yako yanayomsibu akuelezee vizuri. Umeona? Kwa sababu gani wewe unakuwa hapa na hasira sijui mume wako nini, lakini kumbuka mume wako ni msaliti. Aje huyu leo hii asingeongea ukweli angeingia naye kwenye mahusiano, ukaja kumfumania, ungeongea hivi leo? Si ungemwona huyu hana akili, lakini ameonyesha ujasiri mkubwa wa kutaka kuonesha kwamba hawezi kumsaliti dada yake. Leo hii unakuja kumsema kama ishi kurekodi, sema tuache kurekodi. Lakini tunarekodi kwa lengo pia la kuelimisha jamii nyingine huko nje ambao wanapitia mambo kama haya, wanashindwa kuongea, waone kwamba kumbe inawezekana kuongea na wakapata msaada. Mimi nakupa dakika moja, ongea na ndugu yako. Ongea naye vizuri, akusimulie yote yanayomsibu, ana mengi yanayomsibu hapa. Alafu tuone kwa pamoja tunafanyaje.
Umeshakutana naye kimwili?
Hapana, sijawahi kukutana naye. Ila tu ni mara moja ashaingia chumbani kwangu wakati mimi nilikuwa kuoga. Na hiyo siku wewe ulikuwepo dada. Sema ulikuwa chumbani kwako.
Yaani wewe upo ndani, huyu anaoga, anataka kuingia chooni bila kufunga mlango, ingekuwaje?
Uko shuleni amekufuata zaidi ya mara ngapi?
Kaja mara nyingi sana. Yaani tangia nimeanza kwenda pale shule amekuwa ndo tabia yake hiyo kuja pale nani shule. Na pia akashaniambia anitoe out anipeleke Zebra.
Aisha kupatia kitisho chochote?
Kitisho hajawahi.
Kitisho hajawahi, anatumia njia laini za ushawishi.
Kwa hiyo ni hela tu anazotumia.
Ndio.
Hebu tuhesabu kwanza hizo pesa alizokutumia shilingi ngapi? Si miamala yake yote uli screenshot? Lete tuone.
Ndio, naye.
Mtazamaji, nataka nikutajie kiwango cha pesa.
Subiri. Subiri kwanza. Samani. Wewe majuzi umechelewa kurudi nyumbani. Majuzi. Nimepiga simu zako zaidi ya mara mbili zikawa hazipatikani. Baba Dylan, ulikuwa naye?
Juzi hapana.
Huyo hakuwa naye.
Umeamua kusema ukweli.
Juzi
Ulikuwa naye?
hapana dada, juzi sikuwepo naye. Juzi nilikuwa na rafiki yangu Violet.
Umesikia? Huyu rafiki yake anakuambia Violet ni anajua kila kitu. Anajua ukweli wote na ndo alomshauri huyu aje kwangu mimi. Sijui umeona? Wala adanganya hapo chochote anachoongea, anaongea ukweli mzima. Cameraman, naomba nisaidie simu yako. Hapa nilikuwa nataka nitoe kwanza hesabu jumla ya pesa ambazo
Kwa shame.
nampe mwenyewe dada yako ajumlishe hapo shemeji yako hadi leo alikutumia sasa mpa shilingi ngapi. Msaidie simu cameraman. Mtazamaji hapa leo kitaeleweka tu hapa. Yaani wewe mwenyewe ulipiga hesabu hapo tutajie miamala yote ame screenshot ipo hapo kwenye picha hizo. Shilingi ngapi? Tujumlishe hapa pesa ambayo mume wako amemtumia huyo.
Mdogo wangu, hizi hela zote unapeleka wapi? Mbona sikuoni sasa ukitutajirisha nyumbani?
Sasa atajirisha hizo kwa ajili ya matumizi yake yeye mwenyewe.
Na bado anazidi kuniomba na mimi.
Naomba unitajie ile namba ya shoga yako tena. Sioni tena hapa. Nitajie ile namba ya shoga yako. Nataka tumpigie shoga yake ili mradi umsikie changamoto ambazo alikuwa anapitia huyo. Samani, naomba nimpigie huyu ili umsikie vizuri huyo shoga yake. Violet.
Hello.
Samani, nipo na dada yake na Grace hapa.
Ah, sawa.
Naona kidogo anashindwa kumwamini Grace na kuona kwamba kitu alichokifanya ni kizuri. Kwa hiyo nitaka wewe rafiki yake umthibitishie kila kitu alichokuwa anapitia muda wote. Huyu hapa, ongea naye.
Vai,
Habari.
Salama, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Vai, ulishai kuja nyumbani?
Be. Ndio, nilikujaga mara moja.
Eh.
Nilikuja kumsalimia Grace, aliniita nije kumtembelea.
Ah. Naomba nielezee vizuri situation ya rafiki yako.
Yeah. Okay. Mimi actually hakuniambia vitu vyote. Sidhani kama aliniambia vitu vyote. Aliniambia tu kwamba mume wako huwa like sana sana unavyoondokaga huwa anamfataga, anamsumbua, yaani anamtaka kimapenzi hivyo. Kwa hiyo mimi kama rafiki yake tu nilimshauri, like nilikuwa sina jambo la kubwa la kumsaidia au kumwambia. Kuna yani like nilimsaidia, kuna mkaka nilikuwa namuonaga TikTok, yeye anajishughulisha na masuala ya mambo kama haya, anasaidia wadada ambao
Hebu subiri, hebu subiri, usiende mbali zaidi, usiende mbali. Ukukaa kumwazisha labda kumfikirisha asimwambie dada yake.
Nilimwambia, lakini yeye alikuwa anaogopa. Obviously hata ingekuwa ni mimi pia ningeshindwa kuja kukwambia, maana najua usingeniamini.
Ah, hata wewe pia hukutaka kuvaa husika kuja kuwasilisha kwa niaba yake, si ndio hivyo?
Sasa usimkaripie hivyo, ataona kama amekosea.
Kwa sababu nisingeweza, maana yani siwezi, sio mimi, ni yeye ndo anapaswa kuja kukwambia wewe. Mimi sina haki kwa sababu mwenyewe sina yani simwamini, yani sina asilimia 100 kwamba anayoongea ni ya ukweli, maana siishi na nyie hapo wala sijui mume wako, sijui chochote. Yeye aliniambia.
Aya, sawa, asante, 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 nimekupata.
Yeah. Okay.
Kama ugomvi.
Aya.
Dada, asante sana, usijali.
Haya.
Haya.
Baba Daila nimemwambia, mmempigia?
Mimi nilimpigia hapa kwamba aje. Sasa maana sijaona kama ananirudia. Eh bana, mume wake na dada alikuwa ananipigia hapa, nimekuta miss call nyingi sana, ila nilikuwa nashindwa kupokea simu kwa sababu ilikuwa kule, nilikuwa sioni. Sasa sijui amefika, sijui ataondoka, sijui itakuwaje. Kama akiwa ameondoka ameenda kwako, maana yake tutaenda hata nyumbani kwako.
Mpo tayari, twende tu.
Ah, sawa. Eh, kiongozi.
Halo.
Ndio.
Bwana, nilikuwa nakupigia kila muda unatumika bana.
Da, simu yangu kidogo nilikuwa nayo mbali, kuna mtu alikuwa ameniazima anaitumia.
Sasa nilikuwa kwa sababu mimi nilikuwa nishafunga ila ring light ya inchi 25 ilikuwa imeisha. Vijana wangu kumbe walishatoa kuniambia, ikawa imebaki 35. Nikasema hii ngoja nije nayo, kama hutaielewa au nini nitajua nitafanyaje.
Hata hiyo hiyo niletee tu kama ikiwezekana, unaweza ukaniletea kabisa nyumbani kwangu hapa, maana niko hapa kidogo sijisikii vizuri, nikaipokea hapo nje hapa.
Umesema
Ni nyumba namba 21 Kimara Baruti.
namba 21.
Ndio, Kimara Baruti hapa.
Nikifika hapo na kushika simu wase.
Nipo nayo karibu, yani hapo kama hata kama ukiwa uka, maana upo maeneo gani?
Mimi nimeshatoka kabisa.
Basi sisi nakusubiri hapa mimi.
Haya, sawa.
Haya, sawa ndugu yangu, asante sana.
Haya.
Amesema ndo alikuwa anatoka anakuja. Kwa sasa sijui tutamsubiria hapa au tuende nyumbani kwenu.
Si anakuja?
Eh?
Si anakuja?
Kwa hiyo yupi ambaye unamwamini kati ya huyu mdogo wako na mume wako ambaye huyu mdogo wako ameamua kusema ukweli wote?
Sina neno kwa sasa hivi, naomba mume wangu akifika nitaongea.
Mtazamaji, tunamsubiri mume wake kama atafika. Tunaomba Mungu ajalie afike. Nimemwagiza ring light, amesema anakuja. Nani mkweli, nani muongo, kila kitu tutaona hapa.